Niwaambie tu wana Simba kupitia Battle TV. Vijana wanapiga tizi mchana, vijana wanapiga tizi usiku. Hii yote ya kufanya maandalizi kuona namna ambavyo tunakwenda kumtupa nje ya mashindano klabu bora katika bara la Afrika.
Al Ahly.
Al Ahly. Unajua kuna watu wanaongea sana kwenye media, lakini kwa sababu wana uhuru waache waendelee kufanyaje? Kuongea. Leo huwezi kuitaja kuna timu bora zaidi ya Al Ahly katika bara la Afrika. Ndio timu ya kwanza kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunakwenda kucheza na timu bora katika bara la Afrika, wana Simba tunapokaa mbele ya maiki tunakiri tunakwenda kucheza na timu ngumu, maana yake lazima maandalizi ya kweli yafanyike ili kwenda kuwakabili timu ngumu kwa maana ya Al Ahly. Na ndio maana tunadiriki tunasema Afrika robo finali dabi ni Simba na Al Ahly.
Unaamini kwa mazoezi haya ambayo amefanya Zanzibar, Al Ahly anakufa?
Mimi naamini Al Ahly umefika utawala wake mwisho wa klabu bingwa barani Afrika. Mimi naamini Al Ahly imefika wakati sasa, mara nyingi amezoea kuishia nusu finali au finali, wakati wake umefanyaje? Umefika.
Wewe Kisugu wewe.
Sisi azma tulioiweka Simba Sports, moja, sisi ndio tulomtoa klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana Wydad Casablanca. Azma yetu ya pili ni kwenda kumtoa klabu bora ya kwanza kwa ubora katika bara nini la Afrika, kwa maana Al Ahly. Tukimtoa Al Ahly namba moja, tumeshamtoa Wydad namba mbili. Kazi yetu tunamwangalia namba tatu nani? Na namba tatu na namba nne bado wamo kwenye mashindano na experience ya Tunisia.
Ni Mamelodi Sundowns
Sio mara vizuri. Kwa hiyo sisi target yetu na malengo yetu kuona Simba mwaka huu tunacheza finali klabu bingwa barani Afrika. Na niwaambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mazoezi tunaifanya, inshallah Simba inakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mbona manager wa timu wa Simba Sports Club alikuwa anazungumzia maendeleo ya wachezaji pale Zanzibar. Anakuambia kwamba wachezaji wote wako fiti, hata wale ambao walikosekana katika michezo kadhaa. Anazungumzia Wilson Onana ambaye alikosa kwa mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy pamoja na Aubin Kramo, nao wako sawa sawa sasa hivi. Hivi tuzungumzie kidogo kwanza hawa wachezaji wawili hawa, Wilson Onana na Aubin Kramo ambaye tunamuona sasa hivi kwenye mazoezi ya Simba. Tumeona manager anasema kwamba kwa sasa wako fiti wachezaji hao.
Unajua, lazima niseme kwetu sisi mashabiki wanachama imekuwa ni faraja kubwa sana kuona wanajeshi tunaotegemea kwenda kutupambania wote wanakuwa fiti na wako sawa sawa. Lakini pia hii katika timu inakwenda kumpa uwanda sana mpana mwalimu Benchika wa kufanya maamuzi ya kuona sasa nani aanze nani asianze, kwa sababu siku zote katika jeshi mnapokwenda katika vita, jambo la kwanza kuhakikisha wanajeshi wote wanakuwa na afya njema na wako vizuri. Kwa hiyo tunapoona Osamba Onana au Bin Kramo wanarejea kwenye kikosi, wanafanya mazoezi na timu, kwetu sisi wana Simba inakuwa ni faraja. Na hii wana Simba inakwenda kutuamsha kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Unajua, mara nyingi naweza kupenda kusema Tanzania tuko zaidi ya milioni 60. Uwanja wa Benjamin William Mkapa unajaa watu 60,000. Maana yake kwenye milioni 8 tukiamua wana Dar es Salaam asilimia 45 kwenda kuchukua tiketi, tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ndio maana tunasema wiki hii, maana yake inakusha leo Ijumaa, tunapokwenda kuanza Jumatatu, maana yake kila mwana Simba msemo wake tukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ngoja nikupe historia moja. Timu ya taifa ile ya mwanzo ambayo tunakwenda kumfunga Burkina Faso ndani nje, niliwahi kumsikia mchezaji mmoja anasema, anahojiwa, kwa nini mliweza kufanikiwa ile mechi ya kwenda kumfunga Burkina Faso? Alisema moja, tulifanikiwa. Msemo wetu kwenye kempu yetu ilikuwa kuhamasishana juu ya kwenda katika ule mchezo. Kwa hiyo wana Simba tuchukue muda huu kuhamasishana kwenda mchezo halali, sio mechi nyepesi. Wewe jaribu kujiuliza, zaidi ya miaka miwili Simba tulienda kuweka kambi Zanzibar, lakini leo management ya Simba wameamua kupeleka kambi wapi? Zanzibar. Maana yake wameona umuhimu wa huu mchezo ambao tunaenda kufanyaje? Kwenda kucheza. Kwa hiyo kubwa niombe sana wana Simba, tuongee tutakavyoongea, lakini bado tunahitajika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bwana, wachezaji tegemezi Mohamed Hussein, Mwamba wa Lusaka, Aishi Salum Manula, Kibu D hawapo kwenye kambi ya Zanzibar, wako katika timu zao za taifa. Wapo kuna watu wana wasiwasi walipokuwa sasa hivi kwenye timu ya taifa. Ni nchi ambayo kuna baridi sana, wanatoka kule wanakuja kujiunga na Simba wakiwa wenzao tayari wameshazoeana, lakini na hali ya pale Zanzibar wale wanakuja kuanza upya kwa sababu wanatoka kwenye mazingira tofauti. Wapo ambao wana mashaka tarehe 29 wanaona ni karibu sana, na hawa wachezaji wakija mpaka kuja kuzoea tena hali ya hewa ya huku na wanatoka kwenye baridi kubwa, inakuwa ni vigumu. Bwana, vipi hapa kwa hawa wachezaji ambao wa Simba ambao wanakuja kujiunga baada ya mechi ya leo ya Taifa Stars?
Mimi naamini kwamba hilo jambo ni kweli, wako nchi ya baridi. Na leo timu ya Taifa Stars kwa maana inacheza saa 10 jioni. Kwa mujibu ambavyo nilivyosikia, pasipokuwa na ushahidi wa 100% kwamba inawezekana usiku wa leo wachezaji wale wakaanza safari wakafanyaje? Wakarejea. Kimsingi niseme tu, hakuna kitaalamu hali ya hewa inaweza kuwabadilisha ndani ya siku 3 siku 4. Alafu isitoshe katika hali ya hewa hii si mara ya kwanza wachezaji wetu kufanyaje kukutana nayo. Ni wachezaji wakubwa. Mfano leo nimezungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, ni mtu ambaye ameshatembea kwenye nchi nyingi, ameshakutana na hiyo hali. Ukimzungumzia Clatous Chota Chama, ni mtu ambaye ameshatembea kwenye nchi nyingi, ameshakutana na hiyo hali. Kwa hiyo kimsingi mimi lazima niseme ni hali ambayo haiwezi kuwabadilisha wachezaji wetu. Kikubwa tuwaombee tu waweze kurudi kuungana na wenzao. Mimi naamini inshallah mpaka kesho, kesho kutwa wameshaungana na wenzao, tunakwenda kutimiliza jambo letu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bwana, unasikia wanavyosema? Eti hamwezi kuujaza uwanja.
Maneno yapo na ataendelea kuwepo, lakini ukweli wa Tanzania wanaujua. Lakini ukweli wenye mashindano katika bara la Afrika wanafanyaje? Wanaujua. Wenye mashindano kwenye bara la Afrika sisi wametuambia mashabiki bora, si kwa sababu tunavaa nguo nyekundu na nyeupe, kwa sababu tunakwenda kuhudhuria katika michezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio. Sisi sio watu wa miterezo. Sisi sio watu wa bure bure. Sisi tunajua moja ya kipato wa klabu ya Simba ni wanachama wa Simba kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu. Sisi tunajua rasilimali ya Simba ni wanachama na mashabiki wa Simba. Sisi tunajua vipato cha Simba. Moja kuchangia pato la Simba ni kwenda kuangalia, kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo baada ya kujitambua sisi rasilimali ya Simba, na ndio maana tumekuwa na itikadi na sera kwenda kununua tiketi, kwenda kushuhudia timu yetu pindi inafanyaje inapocheza. Na moja tunaamini thamani ya wachezaji wa Simba sio wa kwenda kuangalia bure. Guys, kuna baadhi ya wachezaji thamani yao imekuwa ndogo, afadhali ya soda ina thamani. Juisi zina thamani. Juisi zinauzwa. Ninachoamini mimi duniani, kitu ambacho free hakina mjadala, unaingia bila pesa wala ulizwi, ni sehemu yenye msiba tu.
Kisugu. Kwa hiyo Simba mashabiki hamuwezi kuingia kwa Mkapa kwenda kumwangalia mwamba wa Lusaka bure.
Haiwezekani. Wewe starehe ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, yaani utafute nauli tu kutoka Mbagala ukamwangalia free, inawezekana?
Fred Michael bure.
Mohamed Hussein Tshabalala. Alafu inawezekana vipi unakwenda kuangalia klabu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika kwa mtelezo tu free? Kinachowaumiza mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Tulisema sisi haya, lakini sio wakati wake, tutakuja kuyazungumza wakati ukifika. Huu wakati ni wa kuzungumza wana Simba na kuhamasishana kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu. Al Ahly miaka miwili na nusu au mitatu iliyopita tulicheza nao katika makundi. Siku ya Jumanne saa 8 uwanja Benjamin Mkapa ulijaa. Al Ahly waliuliza, jamani, leo ni holiday? Maafisa wa Al Ahly wanauliza leo ni holiday? Hayo ni mapenzi na mahaba ya kuonyesha juu ya timu yako. Kama timu inakwenda kucheza mchezo mkubwa, unawaingiza watu free, unategemea klabu itaingiza mapato kupitia kwako kwa wanachama kwa viingilio, unacheza na Mashujaa.
Na Mashujaa unaweka kiingilio, lakini na Mamelodi uweke kiingilio. Ndio unamaanisha hivi?
Kuna nyimbo mmoja, kuna mwanamuziki mmoja anasema, sijui nani simkumbuki, mwisho na kibwagizo anasema aibu yetu aibu yao.
Unataka kumaanisha hivi? Aibu yetu aibu yao wenyewe.
Aibu yetu aibu yao.
Nature, Sanecha.
Ah, kumbe Sanecha we. Umeelewa vizuri? Aibu yao, aibu yetu aibu yao. Mwisho anasema aibu yao wenyewe. Mtoto mleavyo ndivyo akwavyo. Niwaambie wana Simba kupitia Battle TV. Leo ni siku ya Ijumaa. Ukiamua kuweka 1000 siku ya Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa ijayo, tayari wewe una 8,000. Mkazi wa Mbagala 3,000 nauli, 5,000 unakwenda kumwangalia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Mmepita kwa mtani wako wanamuita Jimmy Kindoki. Ameposti baada ya kuona maneno yamekuwa mengi sana baada ya watani wako kuweka bure na nyinyi mmeweka kiingilio kwa timu yenu kwenda kuiangalia Simba siku ya tarehe 29. Ameandika anasema hivi kwamba kwa uzalendo ambao unasisitizwa ndani ya nchi yetu kwa mechi kubwa kama hii, basi kuweka bure kwa ni uzalendo zaidi kwa mashabiki kwenda kuiona timu yao. Kindoki huyo.
Unajua katika mashabiki wameishiwa duniani, katika mashabiki wameishiwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Vipi Kisugu?
Katika wanachama walioishiwa ni wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Jimmy Alwatani Hamza, mdogo wangu mwalimu, hawana sera, hawana dira, wala hawana mwelekeo.
Nyie sio wazalendo mama yeka kiingilio, wao wazalendo mama yeka bure.
Na viongozi wa Yanga kuna muda walikaa walitafakari hili, waliona akina Jimmy akina mwalimu wanafiki, ukiweka viingilio hawaji. Ukiweka viingilio hawaji.
Hawaingii.
Leo bado jaribu kufikiria jambo dogo tu. Kwa muda mrefu Yanga alikuwa hajacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Vuta picha ya kawaida. Mechi Yanga iliyopeleka robo finali katika Yanga na Belouizdad, sio ndio mechi ambayo ilitakiwa uwanja Benjamin Mkapa uende ukafanyaje? Utapike. Lakini ule uwanja robo watu hakufika.
Ndio alika kiingilio.
Na kiingilio kilio kwa robo hakufika. Jamaa kakaka skuti kama mechi ile ya kwenda Ilikuwa vile.
ilikuwa vile.
Hii mechi tunakwenda kucheza na moja ya kigogo katika bara la Afrika itakuwaje? Sio vizuri? Kwa hiyo unaponambia Kindoki ameweka sijui kwenye ukurasa wake, unaponitajia Kindoki hana sera, hana dira na wala hana nini mwelekeo. Na hii sio Kindoki tu, nimesema mdogo wangu mwalimu, hata ndugu yangu Alwatani Hamza hawana dira, hawana sera, hawana mwelekeo. Klabu inategemea wanachama, klabu inategemea mapato kutoka kwa wanachama. Moja ya sera, moja ya utaratibu, viingilio ndio moja ya kianzishirishi na uendeleshaji wa timu. Inakuwaje mechi kubwa robo finali ya klabu bingwa barani Afrika unacheza na Mamelodi, watu wanateleza tu,
wanaingia bure.
Mimi naamini msibani peke yake watu walipoingia free
Wanaenda kuangalia mazoezi.
Yaani afadhali yale kwenda kuangalia mazoezi ile inaitwa sijui tizi.
Hii balaa Kisugu kali, kali ya mwaka.
Kikubwa ni waombe sana mashabiki wa Simba. Kuna muda tunahitaji kujitofautisha sisi na wao, ndio muda huu.
Hivi Simba wanachokifanya hichi kwenye mechi zao, japokuwa kidogo hata 5,000, lakini watu wachangie. Hii inatengeneza mazingira mazuri kwa mashabiki.
Moja, inatengeneza kujitambua, nao ni moja wa husika katika klabu ya Simba. Lakini pili, unakwenda kutengeneza uamini au unakwenda kutengeneza confidence pindi endapo timu ikikosea unapata nafasi ya kwenda kufanyaje?
Kukosoa.
Kuikosoa.
Kama bwana mimi nitoa hela yangu nimechangia, inakuwaje?
Na ndio maana mashabiki wa Simba, Simba ikiharibu wanatoka wanasema tumeumia. Moja kilichomuumiza matokeo, lakini cha pili kiingilio chake alichokitafuta hujui namna gani amefanyaje, amepambana. Hivi leo pa jamaa pale amechukua 6. Alwatani Hamza anatakiwa kusema kinachomuumiza nini wakati umeingia bure?
Kwa hiyo wakipigwa watulie.
Watulie tu.
Hamna kulalamika.
Wana uchungu gani? Watasema nini?
Mtu umeseleleka tu. Maana siku hizi hata ukitaka kuingia hospitalini unaulizwa bwana umevaa barakoa? Hata hospitalini ukitaka kuingia sasa hivi kuna gharama, unanunua barakoa unavaa.
Sio bure.
Kama kweli wanasema tajiri na mapenzi ya kweli, kwa nini asiwanunulie jezi wote akaambia kila kuingia uwanjani unavaa jezi?
Au changeni hata bukubuku basi.
Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunawaheshimu sana Al Ahly, lakini hatuwaogopi Al Ahly. Na moja ya sababu ya kuondolewa katika mashindano mwaka huu Al Ahly, moja ya sababu ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Na mimi nikuahidi Battle TV, ukiona watu wampiga full house, Al Ahly hajatolewa kwenye mashindano, njoo uniulize.
Kisugu, unataka unaanza kuweka ahadi zako na wewe.
Njoo uniulize kwamba wewe bwana ulisema watu wakipiga full house, mtu hapa anachukua 4, mbona wana Simba wamepiga full house hapa 4 hamna?
Kwa sababu Al Ahly atakufa 4 pale.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Zipo. Niwaambie wana Simba wala wasio na hofu. Waje katika uwanja wa Benjamin William. Swaiba yangu Masatu anasema goli la kwanza ashangili, lakini jana nimerudi nyumbani nikakaa nikamfikiria. Nikamwambia hivi ngoma imepigwa imetoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Ameweka kwa Saido Kanouté. Kama amekwenda nao ameisusa Kanuti ameiacha. Watu wakajua ngoma imepotea, kumbe anaitokea nani? Saido Ntibazonkiza. Anapiga cross Chama anaweka kifuani. Kama anaiweka anairuka. Huku anatokea Shomari Kapombe anaipiga mashine imo. Ah, Masatu atanisamehe.
Moja mtaja Fred. Fred umemsahau.
Fred goli la 4.
Goli la mwisho.
Fred anapiga goli la 4. Alafu anakwenda kwenye kibendera anaua kabisa, anasema tumeshachinja. Brother, tunakwenda mashabiki wa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakwenda kukata viingilio, tiketi zipo mitaani. Vituo vimeshatangazwa. Na kama una kadi, nenda kadi utapata kwenye vituo. Leo nilikuwa napita mitandao. Wana Simba kutoka Iringa, wana Simba kutoka Mbeya, wana Simba kutoka Njombe, wana Simba kutoka Arusha, wana Simba kutoka Moshi, wana Simba kutoka Rock City Mwanza, wana Simba kutoka Butimba, mpaka Butimba wapo.
Butimba huko wapi? Kagera au Mara huko?
Mara huko wanakuja. Kama wao watu wanakuja kutoka mikoani, mwana Simba kutoka Mbagala Kimbangulile, mwana Mtoti, Chalambe, kwa Mbiku, si umeelewa vizuri eh? Kisewe, si ndio umeelewa vizuri? Kiburugwa, kwa Nyoka. Wewe unashindwa kuja uwanja wa Taifa kuja kumwangalia Clatous Chota Chama.
Full house inatakiwa tarehe 29.
Njooni tupige full house. Na mimi nataka niwaambie viongozi wa Simba, Jumanne mpaka Jumatano wana Simba wameshanunua tiketi zote, zimefanyaje? Zimekwisha. Tunawaomba sana wafanye organize katika uwanja wa Uhuru pale, liwekwe screen kubwa pale, wasiweke kiingilio cha 5000, watuweke 2000 tu, wana Simba pia watajaa.
Watajaa.